Hii video wanishike mkono, wanisapoti kwa namna yoyote, mradi nifike mbali na mimi nifanikishe malengo yangu siku moja. Tena asiwe na uchuchu, kupenda penda wakina dada, asije mtamani Zuchu Zuchu, talia sana nimkumbuke baba. Awe na macho mazuri kama Rayvanny, awe na rangi nzuri kama Kusa, asiwe mfupi awe mrefu kama Idrisi Sultani, pua nzuri ka Dr. Kumbuka.
Bwana, mambo vipi? Leo tupo mitaa fulani hivi ya Kiluvya. Baada ya kupata gumzo mitandaoni, kuna dada mmoja kufanana sana na mwanamuziki wa WCB MBOSSO khan. Leo tumekuja kutembelea hapa na tutapiga stories hapa na pale ili tuweze kumjua zaidi. Dada, mambo vipi?
Poa, shikamoo.
Marhaba. Tungependa ujitambulishe kidogo, labda unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Happiness Anton, kwenye mitandao ya kijamii najulikana kama HGIRL Baby.
HGIRL Baby.
Yeah.
Na unaimba wewe?
Yes, naimba.
Sasa sisi bwana, lengo la kwanza la kukutembelea wewe ni baada ya kuona mitandaoni watu wakikufananisha na msanii MBOSSO. Kwanza unamjua MBOSSO?
Yeah, MBOSSO namfahamu.
Unamfahamu kama nani MBOSSO?
Ni msanii ambaye awali alikuwa Yamoto Band, lakini sasa hivi yupo WCB na anafanya poa sana.
Okay, kumbe ni kweli unamjua mpaka unajua kama alikuwa Yamoto Band, baadaye akaenda WCB. Sasa ili jambo la kufananishwa wewe na MBOSSO, kwanza tungependa kujua wewe na MBOSSO mna uhusiano gani?
MBOSSO hatuna uhusiano yoyote. Yeah, mimi namfahamu tu kama msanii mkubwa hivyo.
Lakini hata wewe umekuwa unapata comment kwenye akaunti zako za TikTok, Instagram kwamba unafananishwa na MBOSSO.
Yeah, nakutana nazo nyingi sana.
Hiyo wewe unaichukuliaje hiyo ya kufananishwa na MBOSSO?
Imetokea ya duniani wawili wawili, kwa hiyo imetokea nimefanana naye. Mimi nafarijika tu kwa sababu ni msanii mkubwa na anafanya poa sana, kwa hiyo nafurahi kufananishwa naye.
Ni watu tu wanakufananisha naye au hata wewe kipindi ulipomjua uliona kwamba unafanana naye wewe mwenyewe?
Tunafanana sasa, watu kundi kubwa la watu haliwezi likadanganya. Tunafanana kweli.
Na wewe mwenyewe ulivyokuwa unajiangalia unaona unafanana na MBOSSO, ilikuwa inakujieje hiyo akilini mwako?
Mara kwanza nilistuka nikasema, mbona nafanana naye sana bro. Baadaye nikazoea nikasema, ila ni kawaida inatokeaga.
Na kwa upande wa mziki, huwa unafuatilia mziki wa MBOSSO?
Yeah.
Na nyimbo zake zipo ambazo unazipenda, labda unaweza ukatuimbia kidogo?
Yeah, nyimbo zake zote nazipenda MBOSSO.
Wimbo mmoja ambao kabisa umekukaa kichwani kwamba huu kwa siku lazima nitauimba hata mara moja hata mara mbili.
Ishafika Sabasaba, tunakungojea, imebaki miezi miwili tu, hembu siku sogea, tuna shauku na bashasha ya kukupokea, sio mimi na mama yako tu, na ndugu anakungojea. Imani yangu inanituma, unanisikia baba yoyoyo, baba yoyoyo. Na furaha yangu dongo kumung'unya anapobugia mama yoyoyo, mama yoyoyo. Dalili wazi wazi kuwa muda ushataubali, natamani useme zawadi, ila acha ninunue vigali. Kuna shangazi kibiti kwa mzee Kigali, ukiota meno ataleta zawadi, ule miogo uwe ngangali. Ule miogo uwe ngangali, na waza nitakupa jina gani? Alala talalalala, asa karibu duniani baba we. Talalalala, kwetu furaha iso kifani. Talala talalala, ila kuna mengi duniani baba we. Talalalala.
Safi sana na una sauti nzuri kweli. Umewahi siku kujaribu labda kumtafuta MBOSSO ukataka hata kumtumia labda picha zako au labda ujaribu kufanya hata cover za nyimbo zake hata moja?
Ya uwaga na DM na mtagi. Ya.
Na yeye vipi response yake unavyojaribu kumtagi?
Bado hajawahi kureply hata siku moja.
Hii labda kwako ina maana gani, kwamba labda ni nini kinachosababisha asikujibu?
Mimi nadhani ubize tu kwa sababu ana mambo mengi, so mpaka kuja kukuona wewe inachukua muda kidogo.
Na kama tulivyosikia ulivyoimba wimbo wa MBOSSO, unaonekana una sauti nzuri kweli. Kuna nyimbo zingine ambazo sio cover, labda hata wimbo wako wewe ambao umewahi kujaribu kuandika ukaurekodi, unaweza ukatuimbia kidogo?
Ya, kuna wimbo fulani niliurekodi nikautupia TikTok, ulionekana kupendwa sana na watu. Japokuwa yalioimbwa humu sio ya ukweli, yani just fun tu.
Ni wimbo tu kwa ajili ya kujifurahisha.
Yeah.
Unaweza ukatupa kidogo tu kionjo kidogo cha huo wimbo unaosema?
Sawa. Happy mbona upo single? Utaolewa lini? HGIRL baby mbona upo single? Utapata mpenzi lini? So kila mtu naweza kudeti naye. Mi siko hivyo, raha ya mwanaume cha kwanza akufae, sio tu madoido. Kwanza nataka awe ana jina zuri, Patrick Hansi Junior Robert. Alafu awe mzuri, msafi wa meno, mwili mpaka mavazi. Nataka awe kama MBOSSO ananisifia, so lava lava ye kila siku analia. Taka awe mpole aliyetulia, so mwanamke akipita na mkodolea. Awe na macho mazuri kama Rayvanny, awe na rangi nzuri kama Kusa, asiwe mfupi awe mrefu kama Idris Sultani, pua nzuri ka Dr. Kumbuka. Awe na macho mazuri kama Rayvanny, awe na rangi nzuri kama Kusa, asiwe mfupi awe mrefu kama Idris Sultani, pua nzuri ka Dr. Kumbuka. Asiwe na sifa na mademu kama Diamond, maana mimi na wivu tena sio kidogo. Na nikinuna nichekeshe kama Diamond, ila siwe mkubwa awe mdogo mdogo. Tena asiwe na uchuchu, kupenda penda wakina dada. Asije mtamani Zuchu Zuchu, talia sana nimkumbuke baba. Baba yangu alikuwa mkali sana, na tena hodari wa kupigana. Angekuwepo angenitetea sana, kwanza singenipiga we angenipenda sana. Awe na macho mazuri kama Rayvanny, awe na rangi nzuri kama Kusa, siwe mfupi awe mrefu kama Idris Sultani, pua nzuri ka Dr. Kumbuka. Awe na macho mazuri kama Rayvanny, awe na rangi nzuri kama Kusa, siwe mfupi awe mrefu kama Idris Sultani, pua nzuri ka Dr. Kumbuka. Awe na body nzuri kama Juma Jux, awe strong swana yumba yumba. Awe na sauti nzuri kama Mario, Jay Melody kayumba kayumba. Yeah.
I see. Wewe ni msanii kabisa eh?
Yeah.
Hizi nyimbo huwa anakuandikia mtu au unaandika mwenyewe?
Nyimbo naandika mwenyewe, namshukuru Mungu na kipaji cha kuandika.
Una kipaji cha kuandika nyimbo, kwa hiyo hata wewe uliotuimbia hapo maana yake umeuandika mwenyewe.
Yeah.
Sasa kwa level yako uliyofikia kwa sasa hivi, labda kuna watu ambao unatamani labda uandikie nyimbo au kuna ambao tayari umeshawaandikia?
Wasanii wakubwa labda au wasanii tu wachanga wenzangu bado sijapata nafasi ya kuandikia, lakini wananitafuta, tupo kwenye tunaelewana, tupo kwenye kazi, kwenye biashara. Lakini pia natamani kuandikia watu wanitafute kupitia mawasiliano yangu tufanye biashara, kwa sababu nina talent pia ya kuandika.
Na ni aina gani ya mziki ambao unaandika?
Mimi naandika bongo flava, gospel, hata kama anahitaji hip hop atanielekeza tu mambo machache, lakini nitamwandikia kwa sababu mistari au mashairi ninayo.
Na unaonekana upo determined kweli kweli. Hii ni tangu lini umeanza kujigundua kwamba una kipaji cha mziki?
Utoto sana, tangia nipo shule kabisa, darasa la kwanza la pili, mdogo mdogo.
Hiyo ni kabla hata hujajua kama kuna MBOSSO.
Ya, hata MBOSSO nilikuwa simfahamu.
Si tukajua labda usanii wako bwana umekuja baada ya kuona unafananishwa na msanii mkubwa Tanzania MBOSSO.
Hamna, nimeanza kwanza kuimba afu then MBOSSO ndo ikafuata.
Sasa hii ya kufanana na MBOSSO unaitumiaje hiyo fursa?
Na imani itakuwa inanisogeza kwa namna moja au nyingine, kwa sababu MBOSSO ni star. Kwa sababu hata nikiwa najirekodi nyimbo zangu na posti kwenye comment nakutana nazo nyingi kwamba nafanana naye, so na imani siku mwenyewe atafanya kitu kwa ajili yangu, hata kuniposti itaniinua kwa namna moja au nyingine.
Huwa inakukasirisha watu wanapokuwa wanakufananisha na mtu mwingine, kwa sababu kuna watu wanakuambia bwana mimi sitaki kufananishwa.
Sasa utakataje kufananisha wakati ndio imetokea? Ingekuwa nasingiziwa ningekata, lakini sasa siwezi kujibadilisha kiukweli. Nafanana naye na mimi nafurahia kwa sababu sio mtu mbaya. Angekuwa mwizi mkabaji, msinifananishe na mwizi, lakini msanii mkubwa mimi nafurahi.
Na vipi sasa, umeshabahatika labda kurekodi baadhi ya nyimbo au ndo kawaida tu bado unaimba imba?
Nimerekodi nyimbo 3. Yeah.
Umezirekodi nyimbo tatu zote za kwako mwenyewe?
Nimefanya remix za wasanii.
Okay. Kuna cover ambayo umewahi kuifanya labda ya MBOSSO hivyo, unaweza ukatuimbia kidogo cover ya MBOSSO?
MBOSSO bado sijafanya cover yake.
Okay. Kuna msanii gani ambaye labda umewahi kufanya cover yake hapa Tanzania, msanii wa kike?
Msanii wa kike Zuchu.
Zuchu, wimbo gani umeufanyia cover?
Nimefanyia cover ambayo mashairi ya kwenye hiyo cover ni, I mean remix, nimemuimbia yeye.
Ulimfikishia lakini kwamba alipata taarifa hiyo?
Sijajua kama kapata kwa sababu nimeiposti tu kwenye mitandao na nimemtagi sana. Sasa sijajua imemfikia au bado.
Yaani ukuona hata ile kwamba labda aliposti au baada ya wewe kuposti?
Hapana, sijaona sehemu ambayo kaposti.
Hebu tuimbie kidogo kwanza hiyo cover uliyoimba ya Zuchu.
Huyu Zuchu anatisha, anawabamba hatari, na kila kona ukipita utasikia sukari. Kwanza wazee wanamsifu huyu binti machachari, na toto la Khadija Kopa kutokea Zanzibari. Mambo yake ni balaa, anawakosha hatari, tena livyo mpole, wala haji mwamba fai. Mola mpe wepesi, Zuchu yu afike mbali. Anatoa ngoma hiti, huyu Zuchu ni noma. Yani hatari, anapatia Zuchu hatari. Sema hatari, anapatia Zuchu hatari. Na inawabamba sana ngoma yake ya sukari. Nyumba ndogo mpaka wana che che na ile mwambieni yeye. Tanzania, Tanzania wewe, msanii tumepata wa kututambulishia wewe nchi yetu kimataifa. Kwenye nia kuna njia wewe, kitafuta utapata. Sasa kilichobakia bwana, kumpa nyingi sapota mana. Yeah.
Ah, safi sana. Sasa labda kwa wadau wa mziki ambao wanaweza kawa wanaangalia TV yetu hapa, wadau wa mziki, ungependa kuwafikishia ujumbe gani sasa, kwa sababu tunaangalia kama hivyo una kipaji kikubwa, msanii package kabisa umeanza kukamilika, japokuwa vingine unasema utajifunza zaidi, kama hivi sasa tayari unaweza kuandika, unaweza kuimba, unawaambia